Zubeda, Zubeda,
Abe babu.
njoo kwanza bibi, kaa hapo. Zubeda, unamfahamu huyu bwana?
Namfahamu ndio.
Sasa bibi, kuna jambo moja nataka kukwambia. Kama unamfahamu huyu bwana, amekuja kwa nia moja tu ya kuja kukuoa.
Lakini babu, kwani imeshindikana kabisa kwenda kuongea na kina Tindi ili maswala yaishe? Mimi sitaki kwenda huko.
Nasema hivi, kama mimi unaamini na unajua rohoni mwako na kichwani mwako kwamba mimi ni babu yako mzaa baba yako, na unajua fika mimi ni mlezi wako mpaka wewe unafika umri huu, ninalosema lazima unisikilize kama ulivyokaa unawasikiliza wazazi wako. Nasema hivi, aibu iliyotokea mtaani kwetu, mjukuu wangu, unaijua. Yale yaliyotendeka kwa kina Tindi wewe unajua. Sasa kwa nini tusiondoe ile aibu? Mi kwanza ninamshukuru huyu kijana mjukuu wangu, milioni 2 za watu tumekula, ningezitoa wapi? Ninachokutaka huyu bwana ndo alotusaidia milioni 2. Huruma gani tunaoitaka kwa mtu atufanyie? Hicho alichokifanya na kukutaka kukuoa, mimi ninasema amefika mahali panapostahiki. Wewe uolewe, uende zako mjini kwa huyu bwana, ukakae kule, tuiondoe hii aibu. Mjukuu wangu unang'ang'ana hapa, unachotafuta nini zaidi?
Sawa, nimekuelewa babu.
Mimi mazali umenikubalia bibi, nasema nikupongeze mjukuu wangu. Unajua kuangalia kesho, uangalie hapa, unaangalia kesho. Sasa kwa hilo nakwambia jamani, nimefurahi sana na roho yangu nyeupe, nasema karibu.
Mimi nimesikitisha sana na Zubeda. Ndio maana nikakwambia wewe Masai.
Ndio.
Wewe unafikiri nini kuhusu yule binti?
Ndio ile kijana alikuambia sasa. Ndio hii hapa. Hii ndio imeleta sasa nikwisha habari ya matatizo yote. Inekubali kuchukua Zubeda na ikende naye kakae naye kabisa, na hata ile hela ambayo inadaiwa kule, hii hapa inatoa. So unaona hii ni tajiri hati.
Kweli?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja tu mjomba, nashukuru kwa sababu Masai aliniambia kila kitu na mimi michakato yote nilikuwa nimeshaanza kuifanya, lakini nikasema ni vizuri kukutana na wewe mjomba ili niweze kukuambia dhumuni langu.
Ndio.
Mimi kama nilivyosema, Zubeda nimempenda sana na nimeshakuwa radhi kwenda kuishi naye mjini kama mke na mume, na hata hilo deni ambalo mmesema mnadaiwa, kwa sababu Zubeda alifumaniwa, mimi nitalilipa.
Yaani chondi chondi. Hizi milioni 2 mwenzio alotangulia yule alizozitoa inabidi ulipe. Wewe Zubeda ulikutana naye wapi?
Mimi Zubeda siku ya kwanza nilimuona.
Haijakutana, mimi ndio niliunganisha nyeti wiki.
Ah, wewe ndio muunganisho.
Eh, ndio.
Ushamdoea tayari Zubeda?
Hapana, maadili hayaruhusu hivyo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nilikuwa nasubiria ndoa.
Nyinyi vijana sasa mnachelewa nyinyi.
Siwezi kufanya hivyo.
Kutushanza kudoko doko mapema.
Mimi nilikataa, nilimwambia kabisa, akasema
Ulimwambia wewe unaona na kukutani?
mimi nafuatana na hii kila pahala inaenda.
Ah, vijana sasa bwana simili wana mdade kweli. Mdadi mwingi. Sasa bwana kuni shida, mimi nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Kwa sababu kwanza akiondoka hapa Zuberi itakuwa vizuri sana, mimi napata aibu. Sini pa kupita njiani kile nikipita, oh huyo nimechoka mimi hapa mnani. Mara oh, babu mpo wake wamemfumua huko. Wamemdundi dundi, wamekuli mpododo. Hivi vitu vinanimbadilisha sana kwenye system ya balbu zangu mimi za mawazo. Wewe nende naye tu, mimi nawatakia kila la heri. Sherehe vipi?
Mimi nilidiscuss kwa sababu hili swala ni la haraka, hivyo nitaamua ndoa tu ya kawaida ya kidini ambayo sitofanya sherehe, lakini
Bila sherehe yote.
kwa sababu hela nyingi tumewezeka huko kwenye hilo deni.
Wewe unamnongonezi nino?
Ilikuwa namwambia muda mboga inawika.
Sasa nani natoka kuchinja?
Nilikuwa namwambia kunisikia kolikoko.
Yeye mwenyewe afanye sherehe kuku tutamchinji saa ngapi?
Inakuwa kama mlio wa simu.
Bwana mimi nimelizika bwana, wewe bora uende bila sherehe kwa sababu tutafanya sherehe na nane. Nani atachanga ile yake ya kuolewa yule? Kwenye kikao ataka nane.
Yes.
Haji mtu kwenye kikao. Mchukue hivi lakini usije ukamgeuzi mzoga, sawa?
Hii hapa ni staarabu sana. Tazama tu ni mtoto ambaye inasaliwa pahala iko kuna dili, eti dili, madili. Hii hapa.
Ah, sawa sawa bwana, hakuna shida bwana.
Basi sawa, nashukuru sana mjomba.
Ila lakini ukae naye vizuri, sio ukamfanya kama mzoga.
Haina shida.
Yule ni mtoto naye damu bado inaumi.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Haina shida.
Wewe tuna wasiliano.
Haina shida. Basi sawa mjomba, mimi ngoja nielekee hapo chini nikajili kwa ajili ya kufanya ule mchakato wa kuweza kuchukua hela nikapeleke kule tunaodaiwa hiyo.
Ah, lakini sijakuuliza kabili gani babo?
Mimi ni Mpogoro.
Ah, Mpogoro. Choki Ifakara kwenye mseli.
Hela hiyo ati. Mtoto wako itaenda mtoto ile itaenda Zubeda itakaa pahala mzuri. Amini hata mimi vile ambaye anasema.
Mimi Masai nakushukuru kwamba umelisimamia hili swala la posa ya mjukuu wangu ukiwa kama kiongozi wa posa.
Ndio.
Nakushukuru. Muoaji babu hapa.
Unetukubalia vizuri na mimi nasema natoa ahadi kwamba siwezi kuchafua majina yangu hapa kwa hii kijiji. Ile kitu ambayo mimi nimesema kuhusu kubeba hii jamaa kuleta kukabisisa ipate Zubeda, mimi nasema ni ukweli na naamini hilo ngani. Na tena tuseme asante kwa hii jeshi security mzee yetu. Kuna security hapa. Mata kamata. Sababu mimi ndio mtengengezaji ya hiyo chafu. Mimi ndio nitengeneza hiyo. Watu wengine bwana. Nafuga ndefu kama inang'ata burasi tu, hamna hata kitu.